Yangu naitwa Mchungaji Gideon Mhiche, na somo letu la leo ambalo tutakwenda kuliangalia kunaitwa ndoto iliyobebwa na kusudi la Mungu. Nataka nikuambie hakuna Mkristo aliyeokoka akiwa hajabeba kusudi la Mungu ndani yake. Nataka niongee na mtu ambaye wewe nyuma yako Mungu ameweka kusudi na ndani yako kuna kusudi la kimungu lisilokuwa la kawaida, na Mungu anatarajia kuachilia mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida kupitia lile kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Tatizo sio kusudi la Mungu, tatizo ni mtu ambaye amelibeba kusudi la Mungu. Yusufu alikuwa amebeba kusudi la Mungu, ndio maana alikutana na vitu ambavyo vilikuwa vinakatisha tamaa. Nataka nikwambie pia, ukishalibeba kusudi la Mungu, kuna vitu vitainuka, kuna mambo yatainuka, kuna ndugu watainuka, kuna marafiki watainuka, kuna mazingira yataonekana kuwa ni magumu kwako. Unaona kama hakuna mahali pa kutokea, unaona kama siwezi pa kutokea, kwa sababu mazingira yanakuwa ni magumu, mazingira hayawezekani. Sio wewe, lakini kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako, kusudi la Mungu ambalo umelibeba ndani yako. Adui anatafuta mtu mmoja ambaye anabeba kusudi la Mungu. Nataka nikuambie, kusudi la Mungu nyuma yake lina matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Ni kusudi la Mungu nyuma yake lina matokeo makubwa katika ulimwengu huu. Mtu aliyebeba kusudi la Mungu, mtu huyo amekusudiwa na Mungu kwenda kusababisha jambo fulani likatokee kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kuna kitu fulani kinakwenda kutokea kwenye maisha yako kwa sababu umelibeba lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo shetani atafuti yule mwenye kusudi, anatafuta kusudi lililoko ndani ya mtu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja huyu anaitwa Yusufu. Mungu alikuwa ana kusudi lake kwa ajili ya kukomboa familia yake, kwa ajili ya kukomboa taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu aliamua kupitia huyu mtumishi wake Yusufu akaachilia ndoto ambazo zitaleta kusababisha ukombozi, ambazo zitasababisha matokeo makubwa ndani yake. Nataka nikwambie hivi, unapokuwa umebeba kusudi, lazima kuinuke na vikwazo vigumu katika maisha yako. Lazima wainuke watu wa kusemanga, lazima wainuke watu wa kukatisha tamaa, lazima watu wa kukuvunja moyo wainuke kwa sababu sio wewe, ni kwa sababu ya lile kusudi ambalo umelibeba ndani yako. Na shetani anatafuta mtu ambaye amelibeba kusudi la Mungu. Anajua huyu akilishika kusudi la Mungu kuna matokeo yanakwenda kutokea baadaye. Hivyo anatafuta mtu yule ambaye amelibeba kusudi la Mungu amuharibu, ili kusudi la Mungu liende tofauti. Nataka nikwambie hivi, Yusufu alivyokuwa amezibeba ndoto, anawaambia ndugu zake, anawaambia jamani, nimeota 1 2 3, migana yenu inakuja kunisujudia mimi. Wakainuka ndugu zake wakasema, mbona kama unatuonyesha kama wewe ndio mkubwa wakati wewe ni mdogo kwetu? Yusufu akiwa anawaeleza ndoto zake, walikuwa wakiwaonyesha watu ndoto ambazo walikuwa wanaziona, wao wakainuka kinyume na Yusufu. Nataka nikwambie kitu kimoja katika mambo yanayoweza kutokea ukiwa umebeba kusudi. Jambo la kwanza, unapokuwa umebeba kusudi, watu wanainuka na wanaanza kukuchukia. Yaani watu watainuka, watakuwa kinyume na kila kitu unachokifanya. Kuna maisha ambayo unaishi, kuna watu ambao wamekuzunguka sasa hivi, watu wanakuonyesha maneno mabaya, wanakuonyesha sura ya tofauti kwako. Sio wewe, ni kwa sababu ya lile kusudi la Mungu ulilokuwa nalo. Na kuna magumu ambayo unakutana nayo sio kwa sababu ya wewe, au sio kwa sababu magumu hayo yanakutafuta wewe. Magumu hayo yanatafuta lile kusudi ambalo liko ndani yako. Wakati Yusufu anawaambia yale mambo kwa habari ya zile ndoto ambazo Mungu amemuonyesha Yusufu, wale watu wakainuka wakamwambia, Bwana, haiwezekani wewe ndio ukawa mkubwa kwetu kwa kusujudia wewe. Wakainua chuki ndani yao, wakawa kinyume na maono na zile ndoto ambazo Yusufu alizokuwa nazo. Kwa hiyo jambo la kwanza linaloweza kutokea kwenye maisha ya mtu aliyebeba kusudi la Mungu, huyo mtu anainuliwa watu ambao watasimama naye kinyume. Watu watakuchukia, Watu watakukataa, watu watakukubali hata kwa maneno ambayo utakayozungumza kwa watu, watakuona kama hawakuelewi, kwa sababu sio wewe, ni kwa sababu ya ile kusudi ambalo umeliweka ndani yako. Nataka nikwambie kitu kimoja, mazingira hayo yanainuka kwa makusudi, kwa sababu Mungu aliyelibeba kusudi ndani yako anajua mahali pa kukupitisha ili kusudi lile likapate kutimia. Kwa hiyo watu wanapoinuka, watu wanapoleta vitu nyuma yako, kumbuka ya kuwa Mungu bado yuko na wewe na hatakuacha kabisa. Mstari wa 4, Biblia inasema ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, hawakuweza kusema naye. Kwa hilo jambo la chuki linainuka. Watakuona watu haufai, watakuona kama vile hauna thamani kwao. Wataona ya kuwa wewe hauna kitu chochote, watakuona ya kuwa wewe hauna thamani yoyote ile, kwa sababu ya ndoto na makusudi ya Mungu yaliyoko ndani yako. Kwa hiyo watu, wanadamu hawapambani na wewe, wanapambana na kusudi, wameliona kusudi ndani yako. Kwa hiyo lazima wainuke, lazima walete vitu, lazima wainue mambo ili tu kukutoa kwenye ule mstari ambao Mungu ameukusudia kwake. Yusufu alipokuwa anaota ndoto na alipokuwa anawaambia wale ndugu zake, ndugu zake wakamchukia kabisa, wakasema hapana, haiwezekani ukawa na ndoto kama hizo, tukuabudu wewe, tukusujudie wewe, hapana, hakiwezekani kabisa. Lakini Mungu, nataka nikuambie wewe unayesikiliza siku ya leo, mazingira ambayo unakutana nayo, watu ambao wanainuka kukuchukia, usiogope. Mungu ameweka kusudi ndani yako, ndio maana maadui wanakuwa wengi nyuma yako, ndio maana vitu vya kukatisha tamaa vinainuka, watu hawakukuchukia watainuka, watu wa kusema vibaya watainuka, watu kukatisha moyo watainuka, kwa sababu umebeba kitu cha kimungu na kusudi la Mungu ndani yako. Watu wa kusema vibaya watainuka, watu kukatisha moyo watainuka, kwa sababu umebeba kitu cha kimungu na kusudi la Mungu.